Ilikuwa mwaka wa 1940 ambapo mhubiri Simon Mulandi aliibuka mbele ya lukuki ya waumini na kuanzisha muungano wa wanaume wa Kristo kwa jina Association of Kamba Christian Men.
Ulikuwa mpango wa Mungu ili kanisa kuanza mwaka wa 45. Na tunapoangalia historia, historia inatufunza mambo mengi. Na iko na maswali mengi watu wanajiuliza katika tukio lolote la kihistoria likitokea. Kusema hivyo ninaelekeza wapi? Ninaelekeza mwanzo ama chanzo chake cha kufikiria kanisa la Mwafrika. Kwa sababu hapo ndipo tunapata direction hii kanisa ni aina gani. Na kanisa hata Splinter Group kuna kile kitu ambacho wamefinywa wakiwa pamoja katika denomination fulani, na wanaanza kuizia waame ili waende watimize hii, kwa sababu wanaona hapa itekelezwi. Na jambo kama hilo linaweza ndio linafanya makundi mengine pia kujiondoa kutoka kwa sehemu fulani ya denomination, wanaanza kanisa yao. Hata hayo makanisa mengine kuanza hivyo ni ka reaction kanatokea mahali. Na nikiangalia ile wakati mwingine nikifundisha ninaita preconception period. Hiyo preconception period ndio inatupatia na kuelewa ni kwa nini kanisa linaanza.
Wakati huu Mwingereza alikuwa amepiga kambi humu nchini akimtawala Mwafrika. Ingawaje lengo kuu lilikuwa kupigana kwa jino na ukucha kuhusu maslahi ya Wakristo wa dini tofauti, hali hiyo ilionekana kuzua tumbo joto miongoni mwa wakoloni na kupelekea muungano huo kubadilishwa jina na kuwa Undugu wa Wakamba wa Kristo, ama ukipenda Kamba Christian Brotherhood.
Hili la ABC, wakati Injili ililetwa kwetu na wazungu, wazungu walianza kufundisha, lakini walikuwa na malengo mengine yao kinyume na malengo ya maisha ya Mwafrika. Na hapo ndipo utofauti ulianza. Waafrika walikuwa tayari kupokea Yesu, walikuwa tayari kuabudu kwa njia hiyo ya iliyokuja na mzungu. Lakini wakati mzungu alikuja na akaona Mwafrika anaishi katika ile culture yake, wakaanza kuipuuza. Mambo mengine hawakuona kama ni kitu. Wakabeba kila kitu chote cha Mwafrika kuonyesha sio kitu, ni bure. Na kwa njia hiyo Waafrika wakaona madharau kwanza. Madharau ya kudharau Mwafrika. Ya pili, walianza kuona ubaguzi wa rangi. Waafrika wakilipwa 5,000, mzungu analipwa 50,000. Hiyo inaonyesha nini? Ubaguzi. Ubaguzi wa rangi, ubaguzi kila mahali, hata kwa kazi hiyo ya Mungu. Kama wewe ni pastor, ulikuwa hamwezi kulipwa sawa, hata kama mko na rank moja.
Baadaye muungano huo ulifungua milango yake kwa wanawake, hatua ambayo ilipelekea idadi ya wanawake katika muungano huo kuzidi wanaume, nusra uwe muungano wa wanawake. Hata hivyo, ujio wa wanawake ulileta mwamko mpya na kuifanya kuenea kwa mapana na marefu. Na mnamo mwaka wa 1945 ikawa dhahiri shairi kwamba jina la muungano huo sharti ubadilishwe, ila mara hiyo ikafanywa kanisa la Africa Brotherhood Church ABC.
Kanisa la ABC katika hiyo misingi ya kupigania utamaduni wao, wa mzungu alikuwa amewafundisha, wameanza kusoma, wanaweza kuandika, na kwa ghafla tu wasungu wa AIM wa sponsor wao kule ng'ambo Wakasema hatujawatuma huko kwenda kufundisha Waafrika kusoma na kuandika. Hawakutaka Waafrika wasome. Nao Wakamba wazee walikuwa wamehoja hii uchawi ya mzungu ya kwa script kwa karatasi alafu inapeleka ujumbe pale, ujumbe unaweza kujibiwa. Wakasema hapana, hii ni uchawi mzuri hiyo ya masomo sasa. Wakasema tutatafuta kanisa kwa sababu mzungu amekuja na Biblia na akaleta education hapa, sisi tutaendelea na hiyo mtindo yake. Tuwe tunajenga kanisa na tunajenga shule, alafu tunaajiri walimu, kwa sababu mashule yote Ukambani yalifungwa na watoto wetu wa Ukambani sasa hawangeweza kuendelea na kupata masomo kama sehemu zile zingine. Mahali kulikuwa na Anglican, mahali kulikuwa na PCA, PCA walikuwa wanaendesha hivyo, Catholic walikuwa wanaendesha hivyo, lakini AIM wakafunga Ukambani. Sasa hawa ikaanza kuchochea pia mioyo yao kutafuta kanisa ambalo linaweza ku accommodate polygamy na iweze pia kuleta masomo kwa watoto wao. Hiyo ilikuwa jambo lile lingine. Jambo lile lingine ni ya utawala. Unajua walipokuja Ukambani, Wakamba hawakuwa na kings, hawakuzoea kutawalwa. Walikuwa na demokrasia system yao na walikuwa na njia zao za kutatua mambo kulingana na clans, na hizo clans kuna jinsi walikuwa na coordinate na council moja. Lakini huyu sasa mzungu kwa kanisa, mzungu ndiye anatawala. Kwa sababu ukienda Catholic ilikuwa ya wazungu wote, mafathers walikuwa wazungu. Jeshi la Wokovu walikuwa wazungu. AIM walikuwa wazungu. Yeah? Kila Anglican wazungu, PCA wazungu. Wakasema sisi tunataka kanisa la Mwafrika ambayo haina control ya mzungu. Kwa hivyo wakaanza kuwa na notion ya kuwa huru. Kwa hivyo freedom ikaanza kuclick katika akili zao ya kwamba tunataka tuwe huru, na walijaribu, na ndio sababu walijiita, wakaanza kujiita Free Christians. Free Christians. Hiyo ndio inaonyesha Free Christian ni nani? Ni yule ambaye hayuko ako huru kutokana na mkoloni na pia kutokana na utawala wa kanisa wa mumishonari. Na hapo walikuwa wanataka kuona hiyo kanisa la Mwafrika. Na ndio sababu kanisa walipoanzisha kanisa, walianzisha kanisa na jina lake linaonyesha identity yake kabisa. Kwa sababu walisema, waliiita African. Na ya makanisa yote ya independent churches ukiyaona yalianzisha na African. Hata yetu haikuwa Africa, ilikuwa African Brotherhood Church. Maana yake ni kanisa la Mwafrika. Na hapo Mwafrika inamaanisha nini? Inamaanisha yale mambo ambayo mzungu aliyakataa na iko na maana katika utamaduni wetu. Basi hayo tutayapa heshima, tutaya practice hata kama tutayabadilisha, lakini kwa njia nyingine tuwe tumejenga hii kanisa juu ya misingi hiyo ya Kiafrika. Kwa hivyo hayo mambo ndio walikuwa nayo kabla ya kuanzisha kanisa. Alafu mwaka wa 42 wakaanza kujiunga. Lakini kabla ya kujiunga walikula jambo lingine walireact. Hawa wazungu walipokuja, ili kanisa lisiwe na umoja, wasiwa wakakutana wakaongea mambo ya kuwa huru na hivyo, wakaanza ule mfumo wa divide and rule, unagawanya watu ili watawale vizuri. Na ndio sababu walitengeneza ile waliita spheres of influence. Ukambani ikapewa AIM. Ndio sababu AIM hapa wanatatishana na Wakamba. Kikuyu ikagawanywa mara mbili, pia wakagawanya wa Kikuyu mara mbili.
Sehemu moja, na wakaweka mipaka. Hii ni ya Anglican na hii ni ya PCA. PCA usivuke mpaka hapa. Na wewe Anglican usivuke mpaka hapa. Na wewe AIM usivuke mpaka pale ukienda huko Kikuyuni. Methodist wakapewa Meru.
Kuambatana na kauli mbiu ya kanisa la ABC ambayo ni kuwaunganisha waumini wote kwa upendo wa Yesu Kristo, kanisa la ABC lilianza kuwaleta pamoja waumini katika Kristo chini ya muungano wa AIM, hali ambayo ilileta maendeleo kanisani kama vile kuanzisha vyuo vya elimu na vituo vya matibabu. Lakini kinyume na Waingereza, waumini wa kanisa la ABC waliruhusu wasio waumini kunufaika na vyuo vya masomo na vituo vyake vya matibabu. Hatua hii pia ikifanya kanisa la ABC kupata uungwaji mkono na kukua kwa kasi.
Shule, katika shule kulikuwa na ubaguzi. Endapo wewe si Mkatoliki, huwezi kwenda shule yao. Ni lazima kama utaingia uwe converted ili uweze kupewa kibali cha kuingia kwa shule yao. Na hapo ndio jambo la mashule la ABC lilitokea, ya kwamba sisi pia tutakuwa tunajenga mashule, na tukijenga shule tutafungua milango yote ili watoto wote wa Mkamba wakuje hapo, awe ni wa Jeshi la Wokovu, awe ni wa AIM, awe ni Mkatoliki, awe ni Muanglikana. Na wakija pale watalelewa na neno la Mungu. Lakini Jumapili wewe rudi kwa kanisa lako, wewe nenda ukaabudu mahali unaabudu, lakini masomo wapewe. Ni kwa nini wazee hawa, na waheshimu sana, walikuwa wanaona mbali, waliona mbali. Na unaona huo uamsho ulikuja pamoja na ni ile impact ya the Second World War. Wengi wao walitembea, walienda kila mahali, Mbama, Egypt, wengine wakaenda wapi, wakakutana na wazungu, wakaona promotions kwa wasomi, wakaanza kuona thamana ya elimu. Kwa hivyo walipokurudi, na ndio hawa hawa walianzisha makanisa ya ki-independent kama ABC. Basi wakaona elimu ni ya maana sana, haiwezi kuwa separated kutoka kwa kanisa. Wakasema tutakuwa tunaanza mahali tunapanda kanisa, tunapanda mashule.
Kutokea eneo la Ukambani ambako ndiko chimbuko halisi la kanisa la ABC, likaelekea katika maeneo yote nchini na hata katika mataifa ya kigeni. Kwa sasa kanisa la ABC linapatikana katika mataifa mengi kama vile Kenya, Tanzania, Uganda, Rwanda, Kongo na Zambia.
Kanisa la ABC limekuwa sana tangia 1945. Kwanza ilikuwa na moyo wa utaifa, na ndio sababu ilipoanza 1945, walienea after one year walifungua kanisa nje ya Ukambani huko Luo, Nyanza, huko sehemu za Masogo. ABC Masoko ni ya zamani sana, ni ya 1946. Kwa hivyo after one year wamehubiria, na kuna wale ambao walishika hiyo concept pia Wajaluo, nao wakakubali, wakajiunga na wakapanda kanisa kule. Sasa makanisa ya African Brotherhood Church sio kanisa vile ilikuwa zamani wanaita kanisa la Wakamba, lakini sio ya Wakamba tena, kwa sababu hivi sasa ni ya makabila 46: Watusi, Wahutu, Wasukuma, Wairaki, Wakamba, Wakikuyu, Wajaluo, unahesabu Wamasai. Inaenea East and Central Africa na Zambia, the southern part of our continent, na Finland. Kwa hivyo sasa kanisa limekuwa limepanuka kila pembe la East, Central and Southern Africa. Ndio sababu wananiita Archbishop wa hiyo eneo. Wanasema Archbishop wa hiyo eneo ambao inawakilishwa na tumeandikishwa na serikali ya Kongo, ya Tanzania, Tumekubaliwa na ya Rwanda, tumekubaliwa na ya Burundi, tumekubaliwa na ya Uganda na hapa kwetu nchini. Kanisa ijapokuwa Northeastern, lakini Northeastern ndiko tunaenda sasa. Lakini kanisa limekuwa sehemu hizo zingine zote.
Askofu Mkuu Dr. Timothy Ndambuki amekuwa kileleni mwa kanisa hili likikiuka mihimili ya Ukambani na kuenea katika maeneo mengine ya nchi na hata nje ya mipaka ya taifa hili.
Tuko Finland. Hiyo spirit yetu inaambatana na The Great Commission kwa ABC, ni iko na uzito mwingi sana. The Great Commission ambayo inasema enendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili kwa mataifa yote. Kwa hivyo ABC hiyo tunafuata hilo angizo la Yesu Kristo la kupeleka Injili ulimwenguni kote. Ndio sababu hata kama uko wapi na ni ABC, ukienda unaweza kuanzisha kanisa. Kama ule pastor ako Finland ni Mkongomani, anatoka Kongo na ni wetu hapa. Ya, saa hii tunaangazia kuanzisha kanisa London na kuanzisha kanisa United States. Kile ambacho kinafanyika hivi sasa ni tuseme ni kama vile Paulo akipita huko Macedonia, walikuwa wanamuona, wanamuita, wanamuita, wanamwambia njoo uhubiri na hata hapa kwetu. Hivyo ndivyo inafanyika huko London. Kuna Wakristo kule wanasema wanataka. Kuna Wakristo wananiambia wanataka kanisa lao wapi? United States. Unaona, wao wenyewe ndio wataanza na waone ni jinsi gani ya kuanza kuwa na impact kwa wazungu. Na ni lazima muwe na entry point, na hizo ndizo entry points tunatafuta. Tuna kanisa moja ya online hivi sasa ya United States ambayo inaongozwa na Canon ambaye hako Nakuru. Huyu wao wamechoose kuabudu online. Kwa hivyo anakuwa na ibada mbili, ile yake hapo ABC Nakuru, na kabla na ya hiyo anaongoza ibada online huko ng'ambo. Wanafuata liturgy yote, wanafanya kila kitu, wanaabudu, wanatoa sadaka, wanafanya kila kitu, na siku yake ya maombi. Kuna siku ya kukutana na wao online. Unaona sasa teknolojia imeanza kutufikisha kule.
Tumeweza kusambaza makanisa. Makanisa yetu kabla Askofu Mkuu Ndambuki hajashika usukani, tulikuwa na makanisa Rwanda na tulikuwa na makanisa Tanzania na makanisa Uganda. Kwa sasa ningependa kusema kwamba tuko na makanisa Kongo na tuko na makanisa Zambia. Na hivi karibuni tuko na kanisa Europe tunajaribu kuanzisha. Kwa hivyo inamaanisha kwamba wazungu walituletea dini kutoka hapa kwao wakaleta Afrika. Maoni yetu kama kanisa la ABC ni kwamba tutapeleka injili kote ulimwenguni, kwa sababu tunaamini ya kwamba hata kule ambako injili ilitoka wanaendelea kwenda chini. Ni jukumu letu kama waumini wa ABC kuhakikisha kwamba watu kama hawa wamepata huduma ya wahubiri, huduma ya kusikia neno la Mungu na kuokoka.
Tangu kushika hatamu za uongozi tarehe mosi mwezi wa 4 mwaka wa 2007, mtangulizi wake Askofu Mkuu Nathaniel Ngala alipoaga dunia, Askofu Mkuu ameongeza idadi ya makanisa na sasa anaweka mikakati ya kufungua makanisa zaidi katika mataifa ya kigeni.
Kanisa la ABC tangu nilipoingia kwa ofisi nilianza na ule mzigo nilikuwa nasikia nimebebeshwa na wito wangu, kwa sababu endapo umeitwa na Mungu, Mungu hawezi kukuita na anyamaze. Ni lazima Mungu akikuita anakuambia anakuita ukafanye nini. Kwa hivyo niliposikiliza, kama vile ninatoa ushuhuda, Sijui, najua mambo ya Mungu ni mengi. Wakati huo nilikuwa mwalimu, wakati huo nilikuwa na biashara zangu, wakati huo nilikuwa na matatu. Kwa hivyo kuja kwa kanisa ambapo nililipwa, si mwezi wa kwanza nililipwa 900. You can imagine that. Hata haikutoshana na ile ona occupy allowance yangu ya nyumba, hata haingetosha hiyo. Lakini hapo unaona nini? The mysteries za wito wa Mungu. Na nikaanza kuwa convinced Mungu ananiita. Lakini nilikuwa nimekataa for 17 years. Na wakati nilipokuja na nikakubali, nilikuwa na mambo yale ambayo nilijua nimeitwa kuyatekeleza. Kwanza, na si kuona power, kwa sababu nilikuwa najiuliza nitapitia wapi. Huko kuna wazee, na hawa wazee ni wamekaa miaka mingi, wako na experience kubwa sana, huwezi kupenya hapo katikati kimiujiza, hapana. Lakini katika wito nilikuwa na jambo la kwanza lilikuwa kanisa letu linakuwa, naipenda. Loyalty kwanza ilinisukuma sana. Naipenda hii kanisa langu, na sijui nitachangia nini ili liweze kukua. Na nilikuwa na ndoto ya 21st century and beyond, ya kwamba miaka ya 21st century kanisa wa Kristo wenyewe hatakuwa wasomi sana. Tutakuwa na doctors kwa kanisa, local church. Tutakuwa na masters in degrees wengi. Tutakuwa na bachelors na diplomas, hata form 4 leavers watakuwa wengi. Na wakati huo wangu ni watu wachache mno wa form 4 walikuwa wanaitwa wanaitika. Walikuwa wanakataa. Kwa hivyo wale wanaitwa na Mungu ni kama ulikuwa mtindo wa watu wa standard 8 na 7. Na unaona hiyo gap ya pastor anayesimama mbele yako ni wa chini sana, world view ya wengine iko juu sana na yake iko chini. Hawataambatana pamoja. Kwa hivyo nilikuwa naona mass exodus. Tukiendelea wanarika tu wanatoroka, wanatoroka. Na ilikuwa imeanza kufanyika. Sasa hiyo ilikuwa moja. Kwa hivyo nilipoitwa nije hapa kufanya kazi ya ministry, nilipendelea sana kwa sababu nilikuwa mwalimu aliyohitimu. Niende hicho kipawa changu cha walimu nikitoe kama sadaka kwa Mungu, kitumike na niweze kusaidia hawa mapastors hata watoke certificate, wawe na diploma. Unaona hata ikitajwa diploma, hawa pastor ako na diploma. Oh, wasomi wataona, oh, ame elevate kidogo, tunaweza kumsikiliza. Wengine wasikie, wako na bachelors. Katika saikolojia ya mwanadamu inapenda hivyo. Kwa hivyo hiyo ni moja ambayo ilinileta nije kuimprove na quality ya pastors waendelee juu. Na ndio sababu nilipokuja ile shule yetu tulianzisha Mitaboni 1950, ambayo ilikuwa ina over certificate na ilikuwa inafundisha sio theolojia ya ndani lakini liturgy sana sana. Nikaona tunahitaji kupanua hicho chuo ili hata wale mapasta wa standard 7 warudi kama hivi sasa, warudi wafundishwe tena, waendelee na short courses na waimprove, na wengine wasome, wasomi. Na ndio sababu tukifanya hivyo kanisa litatulia, tutazuia kule kutoroka kwa numbers kubwa sana, na tutaanza ku create confidence kwa washiriki ya kwamba our leadership is strong, na leadership ya kanisa ni ya kuaminika kwa sababu iko na wasomi. Hiyo ilikuwa moja.
Pamoja na kuwa kanisa la ABC linaongozwa na askofu mkuu, kuna kamati kuu iliyo chini ya askofu ikiongozwa na katibu mkuu Daniel Yumbya. Kulingana na katiba ya awali, makundi kadhaa ya makanisa ya ABC yalisimamiwa na macanons, lakini tangu kuanzishwa kwa katiba mpya mambo yamebadilika.
Katiba ya awali, kwanza nashukuru wale wazee waliotengeneza hiyo katiba ya awali.
Ilikuwa na mwongozo mzuri na ilikuwa simple. Lakini ilikuwa imekaa sana miaka mingi. Na unajua katiba inaenda na generation na inaenda na mifumo fulani ambayo inatokea katika secular world pia. Kwa sababu ni lazima kanisa likiendelea kuhubiri liwe pia linaona community lina mwelekeo gani, thinking yake iko namna gani. Na Kenya, katiba yetu ya ABC ilikuwa tunaongoza na 50% written na 50% verbal. Unajua that is possible. Sasa verbal inamaanisha that which we have practiced for many years inakuwa sheria. Kwa sababu hata ukitenda nini, kwa mfano hakuna mahali kuna tumeandika hiyo katiba ya zamani hakuna mahali iliandikwa deacon ama mzee wa kanisa asisimame kwa madhabahu bila tai, lakini ilikuwa practice yetu. Ukisimama pale na ka t-shirt, kanisa litakukataa, watakuona umedharau madhabahu. Ni lazima, na hiyo ni sheria. Na hata tukienda kotini utaulizwa, pastor, we hii maneno na huyu mzee katiba iko wapi? Utasema tu our traditions. Kisha unaambiwa tradition inafanya hivi na unafungwa. Kama ni kufungwa, unafungwa. Kwa hivyo katiba hiyo hii ya sasa imebadilisha mfumo, na mfumo wake ni kuipeana kanisa isiwe mikononi mwa viongozi clergy peke yao. Inawaleta clergy na inaleta members pamoja, na ndio tunaita inclusive leadership. Na hiyo hii katiba mpya hiyo ndio uniqueness yake, inclusive leadership, mahali kila mtu ako na sauti, kwa sababu hata katika kila level kutoka kanisani local church mpaka governing council, ni lazima our special cases wawe represented. Kama kuna uamuzi tunatoa, ni lazima kuwe people living with disability, kuwe wanawake, kuwe wanaume represented, clergy wawe represented, na kila kada ya kanisa iwe represented pale. Ya? Kwa hivyo hii ni unique kwa kwamba tunaangazia kuona kanisa iko mikononi mwa watu wote. They own the church to enhance our self-reliance. Hierarchy yetu ya African Brotherhood Church, kuna sehemu mbili. Kuna sehemu ya the laity ambapo tuko na wazee wa kanisa, na kuna ile ya clergy, wale ambao wameitwa na wakaenda kwa Bible school wakapata mafundisho na wakahitimu. Kutoka chini tunaanzia na evangelist asiye mkamilifu ambaye anakaa kutoka Bible school kwa miaka 2 akiwa kwa probation. Alafu after 2 years anaangaliwa kama anaweza kupandishwa daraja. Daraja sio automatic, inategemea kulingana katiba yetu, tabia na ujuzi wa mtu. Endapo unaonekana hizo mbili are wanting, huwezi kupewa daraja kwa sababu unaonekana hauwezi. Kwa hivyo ukiwa evangelist unapewa ukamilifu pia for 2 years, alafu unafunguliwa roles kama kubatiza, kupeana watoto na kuongoza meza takatifu, Holy Communion. Hiyo unafunguliwa, unapewa hiyo nafasi. Tena unapewa muda mwingine ujiprove kama unaweza kuwa pastor. Kwa hivyo ukitoka pastor unakuwa reverend, kutoka reverend unakuwa canon, ukiwa canon, kutoka kwa canon unaweza kuwa bishop, kutoka kwa macanon ndio tunatoa maaskofu. Then kutoka kwa maaskofu ndiko tunatoa archbishop. Kwa hivyo archbishop ni lazima achaguliwe kutokana na maaskofu walioko. Kwa hivyo hierarchy yetu ni kutoka archbishop sasa Kwenda chini mpaka evangelist. Kuna huu upande wa wazee pia ambao tumepeana kipaumbele. Hawa wanaanza na church elder, anachaguliwa na kuna qualifications zake zile ambazo zinaongoza wakichaguliwa. Na huko hatukubali siasa, japokuwa ni lazima kuwe na siasa za chini chini, wakiulizana ni nani, mnaona ni nani anaweza, lakini si ile siasa kama makanisa mengine hivi sasa wanaenda na pesa kama wanasiasa wanapeana, pigieni fulani kula. Hiyo ni potofu kabisa, hiyo shetani ashindwe, hiyo ni mbaya, ndio imeharibu makanisa, kwa sababu the same spirit ile iko huko secular world ndio wana transfer kwa kanisa, na hiyo ni spirit mbaya sana. Kwa hivyo hapo ukichaguliwa unakaa miaka, unaweza kuchaguliwa miaka 5, ingine 5, uwe miaka 10, na ukionekana uko na potential na kipawa fulani na uongozi uko ndani yako, unaweza kufanywa lay leader. Alafu unasomeshwa mafundisho na unapewa sehemu ya kusaidia mchungaji. Endapo mchungaji hayupo, kwa mfano, lay leader anaweza kuongoza meza takatifu, anaweza kupeana. Hiyo ni sehemu yake. Na kutoka hapo anaweza kuwa deacon, na ukiwa deacon unaweza pia kubatiza. Kwa hivyo deacon anaweza kubatiza, anaweza kuongoza meza takatifu, na anaweza kuongoza hata mazishi ya klasi A anaweza kuongoza, anaweza kushika, kuzika ama kuongoza ibada hiyo ya wafu. Kwa hivyo hata hiyo sehemu wameinuliwa kidogo kushinda wale wengine. Kwa hivyo hiyo hierarchy ya wazee inakomea hapo. Kutoka pale chini kuna sehemu ili wasije wakafuka. Unaweza kufuka kama vile nilifuka, nikasikia wito nikiwa leader na nikaanza, ni lazima ukija upande huu mwingine, jambo la kwanza ni wito, and then una prove wito wako, alafu unakubaliwa.
Deacons wa ABC wako na nafasi kubwa sana katika uongozi. Majukumu ambayo tumepewa katika katiba, tunaweza kuongoza ibada zote isipokuwa zile ambazo zimetengwa kuanzia reverend. Kwa hivyo tunaweza kuhubiri, tunaweza kupeana wakfu kwa watoto, kuwawekelea mkono, tunaweza kupeana meza takatifu, tunaweza fanya mazishi kutoka class C mpaka class A, na tunaweza hata kubatiza watu, kuwabatiza na kuwapa majina ya Kikristo kulingana na mafunzo. Tunaweza fundisha catechism, tunaweza kufundisha katika masomo ya Biblia, mafunzo, vikundi mbalimbali. Kwa hivyo viongozi ambao ni non-clergy wamepewa nafasi za uongozi. Katika kila kanisa, chairman wa finance huwa ni mzee wa kanisa. Katika kila pastorate, chairman wa finance ni mzee wa kanisa. Katika kila sub headquarter, chairman wa finance huwa ni mzee wa kanisa. Kwa hivyo wazee wamepewa nafasi ya kutunza mali ya kanisa. Hata waandishi katika headquarters, clergy katika headquarters ni archbishop, lakini nafasi ya mweka hazina ni non-clergy ambaye ni deacon. Katibu mkuu ni non-clergy ambaye ni Deacon Yumbya, ni mimi mwenyewe. Kimondio ni national treasurer. Kwa hivyo tumefikia hiyo nafasi kwa sababu kanisa letu linaamini kwamba ni lazima jamii ihusishwe katika mambo yao ya kujitegemea. Katika kanisa la ABC, mambo ambayo tunafundisha watu ni kwamba mtu akipata wito kuwa memba wa ABC, anajitolea kufanya kazi ya Mungu jinsi ambavyo alivyo. Kuna wale ambao wanaweza kuhubiri neno la Mungu kwa kutoa pesa zao ama mali yao. Kuna wale ambao wako na nafasi Ya kuhubiri kwa midomo yao, kuitwa katika vyuo vya Biblia na kuenda katika viwanja vyetu na kuhubiri. Hata kuna wale wako na vipawa vya kuombea wengine. Kwa hivyo hayo ni mambo ambayo tumeyaweka wazi. Na iwapo mzee angependa kwenda kwa mafunzo ya Biblia, pia nafasi ipo, kwa sababu kuna wale ambao tayari wametoka kutoka kiwango cha elder, lay leader, deacon mpaka anakuwa pastor na anaendelea mpaka reverend, mpaka anafika hata kiwango cha canon. Kwa hivyo hayo ni mambo ya kidani ya kibiblia ambayo tunaweza kujivunia.
Lakini yote 9 10 ni kuwa askofu mkuu ana mipango chungu nzima ya kukuza kanisa la ABC kiroho, kielimu na kimaendeleo.
Ningetaka kumshukuru Mungu kwa sababu ya kuniongoza na kukubali watu wa ABC wanikubali niwaongoze, na wamenishika mkono sana, wanaume kwa wanawake, wateule wale ambao ni wazee wa kanisa na kamati zote. Huo umoja mpaka Sunday school wetu ndio umetupeleka mbali. Kuna mambo mengi ambayo siyasema hapa, lakini tumefanya mambo mengi sana kwa huo umoja wetu. Naomba waendelee kuwa na huo umoja na tuendelee kuombea kanisa letu lisimame, tuendelee kuliunga mkono vile tulivyosimama kimawazo, kifedha, kwa kujitolea hata nguvu za miili yetu kutenda na kutenda haki mbele ya Mwenyezi Mungu, na hiyo itapeleka kanisa letu mbele. Nawatakia heri mwaka huu wa 80 ambao tumeanza sasa kusherekea, ambao climax itakuwa mwaka ujao, ambao tutakuwa na ibada kubwa sana ya kusherekea miaka 80 ya kazi katika kanisa letu la Africa Brotherhood Church.
Aliyeanzisha kazi ndani mioyoni mwetu ataimaliza kazi hiyo siku yake Kristo Yesu.
Victor Kayanda, makala ya historia ya kanisa la ABC.